Habari zenu wapendwa, na tunakutana tena katika masomo yetu kama kawaida yetu, na leo nimekuja na somo zuri sana. Jina ni Dr. Kapilima. Naomba kama hauja subscribe channel yangu, basi naomba subscribe hapo, na ikija alama ya kengele hiyo basi utabonyeza moja kwa moja, utakuwa ni wa kwanza kupata masomo yangu yote. Naomba ulike na naomba ushare. Leo ninakuja na ufahamu wa majini, serikali ya majini. Majini wana serikali yao, na utapoweza kujua serikali yao, basi unaweza ukashtakia kiumbe chochote, jini yoyote ambaye anayekusumbua katika mwili wako, mazingira yako, biashara yako au lolote lile, na unaweza ukamshtakia na unaweza ukapona vizuri kabisa bila kutumia dawa. Nikianza na mfumo wa majini, majini wana utawala wao ambao ni majini wakuu na majini wa kawaida. Wanapewa kazi za kufanya na wakuu wao katika serikali yao. Kuna wakuu wa serikali, wakuu wa majeshi, wakuu wa mahakama na wengineo wengi. Utawala katika serikali yao umegawanyika katika sehemu kuu mbili: utawala katika ulimwengu wa kijini, utawala katika ulimwengu huu wetu wa kibinadamu. Majini wakuu kabisa wapo watatu ambao majina yao ni Lusifa. Huyu ni jini wa kwanza mkubwa sana, Lusifa, ambaye ndiyo mfalme wao. Kwa Kiingereza tunasema Emperor. Jini mwingine anayekuja ni Beelzebub ambaye ni mtoto wa mfalme, prince. Alafu jini wa tatu anaitwa Astoros ambaye ndiyo mtawala mkuu wa majimbo, Grand Duke. Hawa watawala kuu kabisa watatu, iwapo binadamu anataka kuwaita na kuwatumia, inabidi atumie njia maalumu. Mtu anayewaita anatakiwa achore alama zao kwa kutumia damu yake mwenyewe, au anaweza pia kutumia damu ya kobe au wa baharini kasa katika kuandika. Iwapo atashindwa haya yote, basi anaweza pia kuwaita kwa kuchora alama za majini yao kwenye kito cha rubi au emaradi, kwani vito hivi vinaendana sana na majini hasa wale wa ukoo. Sijui utakuwa tunaendana pamoja na tunaelewana. Wajua ambao huwa na busara, wazuri na marafiki zaidi kuliko aina nyingine yoyote ya majini. Alama hizi za majini zinatakiwa zivaliwe na mtu ambaye anataka kuita. Ikiwa mhitaji ni mwanamume, anatakiwa aiweke kwenye mfuko wake wa kulia, na iwapo ni mwanamke anatakiwa aweke katikati ya matiti yake ikielekea upande wa kushoto. Alama hizi zinatakiwa ziandikwe katika siku ya Jumanne saa 12 mpaka saa 1 asubuhi au saa 7 mchana mpaka saa 4 kwa majini wote. Majini hao watatu wana uwezo wa kufanya mambo yote. Sijui unanielewa. Sasa hapa nataka niwape tafsiri kidogo ambayo inaweza ikawasaidia. Majini wanatawala dunia nzima, na katika hata serikali zetu za kibinadamu majini wapo. Sasa nataka nikwambie na niwaeleweshe. Mfalme wao mkubwa ni Lusifa. Yeye ndiyo anayefanya mambo yote duniani yafanyike, yatendeke, kuanzia serikali, pesa, michezo na kadhalika. Wasaidizi walio chini ya Lusifa ni Puti, Stanachia na Agrariti ambao wanaishi bara la Ulaya na Asia. Wasaidizi walio chini ya Beelzebub ni Tachmeche na Feroti ambao hao wanaishi bara la Afrika. Wasaidizi walio chini ya Astoros ni Sagranas na Nebrus ambao wanaishi bara la Amerika. Majini katika sayari, serikali yao kulingana na kazi zao ni kama ifuatavyo. Lusifa yeye ni Fokare ambaye ni waziri mkuu, prime minister. Satanachia ambaye yeye ni amiri jeshi mkuu, commander in chief. Agrapti ambaye yeye ni kamanda wa majeshi. Freurenti ambaye yeye ni luteni generali, na Saganatanas ambaye yeye ni brigadier manager. Neberons ambaye yeye ni jemedari mkuu.
Sasa wewe una mume uje
Kama jinsi inavyoonekana hapa ya kuwa utawala wao katika ulimwengu wao wa kijini umekaa kijeshi, lakini utawala wao hapa duniani sio wa kijeshi, kwani Lucifer ana mamlaka ambayo amepewa na Lucifer ya kudhibiti mali na hazina zote za hapa duniani. Huyu Lucifuge au Lucifukare, yeye ndo amepewa mamlaka na Lucifer za kumiliki mali zote hapa duniani. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia, tunatembea, Lakini tunaishi na majini, na ukitaka kuwaepuka hawa lazima uwajue na uwafahamu kinaga ubaga. Leo nimewaleteni funzo kidogo tu, utawala wa kijeshi na namna jinsi wanavyoiendesha dunia. Tambua michezo yote hii wanaitunga ni wao, michezo ya kubahatisha, kamari, mipira, wanamuziki na kadhalika na kadhalika. Mambo yote haya wanasimamia wao, na ukitaka upate kiki au uweze kutoka, basi kubaliane na mazingatio yao ili uweze kufanikisha. Dr. Kapilima nimewaleteni uchambuzi huu kidogo kwa yale ambayo nimejaliwa kuyapata na nitaendelea kuwajulisha zaidi. Basi ninaomba usubscribe, pia ninaomba komenti yako. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanitafuta namba ambayo utaiona imeandikwa hapo chini, hiyo ndio inapatikana WhatsApp, lakini unaweza kanifollow Instagram Alidi Kapilima, FB Alidi Kapilima, tukaendelea kuwasiliana kwa maoni, ushauri na kila jambo ambalo tutakuwa tupo tayari kwa kushirikiana. Niwatakie siku njema, asanteni sana.